Habari unayefuatilia Mwananchi Digital, nipo na kiungo wa zamani wa Simba ambaye kwa sasa anacheza Mbeya City, Peter Mwalyanzi. Atazungumza mambo mbalimbali kuhusu maisha yake ya soka. Mimi ni Charity James. Karibu. Mambo?
Poa, kwema.
Kwema. Peter, ulitoka Mbeya City, ulivuma, ulifanya vizuri, baadaye ukaenda Simba, umerudi tena Mbeya City, umeipandisha daraja. Nini siri na Mbeya City?
Cha kwanza Mbeya City ni timu ambayo tuseme ndio ilinitambulisha kwenye ramani ya mpira. Yaani ilinitambulisha Tanzania kwa sababu sikuanzia Mbeya City, nilianzia Mgambo, lakini Mbeya City ndio ilinitambulisha kwa sababu nilipotoka Mbeya City nikaenda Simba. Kwa hiyo Mbeya City naweza kusema ni timu yangu ambayo ni timu yangu ya mafanikio. Yeah.
Mbeya City ilishuka daraja wewe ukiwa Simba. Sasa imepanda tena. Tutarajie Mbeya City ile ya kwanza au kuna vitu vingine vimebadilika?
Cha kwanza Mbeya City naona imebadilika, yani kwa sababu nilivyoingia ni tofauti na ilivyokuwa katikati nyuma hapo, kwa sababu watu kidogo walikuwa wamepotea, mashabiki walikuwa, hamasa ilikuwa ndogo, lakini tangu nimerudi naona hamasa ni kubwa, mashabiki wamepokea timu kwa ukubwa mzito. Yani ukiangalia mechi za Mbeya City sasa hivi zikiwa zinachezwa Mbeya, unaweza ukasema ni timu ya Premier, wakati timu ilikuwa Championship. Mashabiki ni wengi uwanjani. Ya, mashabiki wameitika na wanaipenda timu yao sana sana.
Umesema mashabiki wameitika na wanaipenda timu yao. Tutarajie nini msimu unaoanza?
Matarajio ni makubwa kwa sababu kila mwananchi wa Mbeya, kila mwana Mbeya City anaamini na anatamani kuiona Mbeya City ile ya kipindi kile ambayo ilikuwa ilipanda daraja ikaenda kashika nafasi ya tatu. Unaona, kwa kila mwananchi anaamini kwamba Mbeya City hii sasa na hamasa ambayo ipo itainua morali, itainua ari ya Mbeya. Kwa hiyo Mbeya City naamini itatoka hapa sasa ilipo itaenda juu. Naamini msimu unaoanza, msimu wa ligi kuu, timu itakuwa nzuri sana na mashabiki, na kwa sababu mashabiki na viongozi wote wako kitu kimoja, naamini Mbeya kutakuwa na ari kubwa sana kwenye timu.
Umecheza ligi kuu na championship, tofauti upoje?
Sikwambie mtu, ligi ngumu sana championship. Yani ni ligi ambayo mtu hakuruhusu ufanye vitu, yani ucheze yani ile kwa kujiandaa sana. Yani ni ligi ambayo inatumia nguvu sana, maarifa kidogo. Kwa tofauti na ligi kuu. Ligi kuu ni mchezo wa nafasi ambao unaangalia kila timu mkienda kucheza, mkienda kwenye mechi, yani unaona kabisa mpira unachezwa nafasi. Yeah, ni tofauti na championship.
Wewe ni kiungo mshambuliaji, ni kiungo ambaye ndani ya boksi unapenda kupiga chenga wachezaji, unakuwa na mpira, yani unakaa na mpira mguuni. Nini siri?
Siri ni kutoogopa, yani kwa sababu napenda sana, cha kwanza naupenda sana mpira. Kwa hicho ndio kimenifanya mimi niwe mtu ambaye sipendi sana kuupoteza mpira nikiwa nao. Kwa naamini ni mtu ambaye napenda sana kupasia. Yeah, napenda sana yani kukaa na mpira kwa sababu napenda sana mpira, na enjoy sana yani kucheza mpira vizuri yani haya.
Mwalyanzi, umesema una enjoy sana kucheza mpira. Ni kiungo gani anacheza nafasi yako unavutiwa naye, mchezaji wa kiungo wa ndani na wa kigeni?
Viungo wapo wengi sana wa ndani wanafanya vizuri, Faisal, kina Mudathiri. Wapo wengi sana yani wachezaji wa ndani ambao wanafanya vizuri, kina Dilunga, kina nani. Yeah, na appreciate watu wote ambao wanacheza nafasi hii wako Tanzania. Wanacheza vizuri sana. Yeah.
Sasa kuna utaratibu umeibuka kwamba wachezaji wa kigeni wakija Tanzania wakitamani kuendelea kubaki, wanabaki kucheza, wanachukua uraia. Hili linaongeza kitu kwenu nyie au kuna kitu kinapungua?
Hii naweza kusema linaongeza motisha kwa sababu ukishaona mchezaji wa nje anakuja kuchukua uraia wa Tanzania, kuna kitu kakiona Tanzania. Kwa hiyo hii inawapushi na inatufanya sisi wachezaji wa Tanzania tuongeze nguvu, tuongeze morali ya kufanya vizuri ili kuwe na wigo mpana yani wa timu ya taifa ikitaka kuitwa kuwe na wigo mpana, kwa sababu kila siku akiwa anaitwa huyu, anaitwa huyu. Kwa hiyo inaamsha na ari ya wale ambao hawajaitwa, wakiona kumbe kuna wachezaji wa kigeni wamehamia wanachukua uraia wa Tanzania. Kwa hiyo inaongeza chachu, inaongeza na hamasa kwa wachezaji wazawa kufanya vizuri.
Umesema wachezaji wa kigeni wanapush, wanaongeza ushindani. Ni mchezaji gani wa kigeni ambaye amekuja Tanzania kwa miaka hivi karibuni unavutiwa na uwezo wake?
Kwa miaka hivi karibuni wapo wengi, Chama, Aziz Ki, Pacome wanafanya vizuri, akina Maxi, kina nani striker nani Ateba, kuna Mkwala ya, kuna nani nani ametoka Azam akaenda Yanga, Dube Prince, wapo wengi sana wachezaji wanafanya vizuri. Sasa hivi kuna Soa yuko Singida. Wapo wengi sana yeah.
Umemtaja Aziz Ki, sasa kaondoka nchini. Wakati upo anacheza ligi kuu bara alikuwa anamfananisha Aziz Ki na Chama. Wewe utofauti wao upoje?
Kwa wale ni watu wawili tofauti, kwa sababu ukiangalia jinsi wanavyocheza na position zao ni yani zinashabiana kidogo, lakini si sana. Ukiangalia Chama ni mtu ambaye anapenda sana kulisha, yani si mtu apendi sana yani kufunga mwenyewe, japo inapotokea mara nyingine anafunga, lakini mtu sana anapenda sana kulisha watu, kufanya mpira uonekane mwepesi. Azizi ni mtu ambaye analisha lakini na anafunga, yani unaona kabisa mtu ambaye ana uchu wa kufunga. Kwa hiyo ni namba 10 ambaye ni manamba 10 wote wazuri, lakini wana sifa zinazotofautiana kidogo.
Mwalyanzi alivyotoka Mbeya City, ile Mbeya City ya moto ilikuwa na kina Deus Kaseke, kulikuwa na vita ya usajili. Simba na Yanga zote zilikuwa zinamhitaji, lakini bahati mbaya Yanga ndio ilikuwa na walionyesha nia ya kukuhitaji. Ukaibukia Simba. Nini kilitokea hapo katikati?
Cha kwanza mimi kabla msimu hujaisha ule kipindi Mbeya City nilikuwa nawasiliana na viongozi wa Yanga kwa nia ya kunisajili. Kwa hiyo walikuwa wanasubiri msimu utakavyoisha zeni tufanye waje tufanye nini, tufanye mazungumzo. Sasa wakati naendelea kuwasiliana nao, ligi ikawa inaenda mwishoni, Simba walikuwa wanamtaka Deusi na Isi. Kwa hiyo mimi nilikuwa natakiwa na Yanga. Kwa hiyo Yanga waliwahi kumfanyaje, kumapproach Deusi. Kwa hiyo kabla ya mimi Yanga tujamalizana na Yanga, Simba wakapita mbele. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nikajikuta naenda Simba, Deusi anaenda Yanga. Kwa hiyo watu wa kwanza mimi kuongea nao niliongea na Yanga.
Ni kiongozi gani alikupigia simu Yanga? Na simu yake, yani ulivyoona hiyo simu yake, upokeaji wako ulikuwaje?
Mtu ambaye nilikuwa naongea naye alikuwa ni Ali Mayai. Mtu ndo ambaye nilikuwa nawasiliana naye sana, baza na mheshimu, kacheza sana mpira katika level kubwa. Ya huyo ndo nilikuwa nawasiliana naye, alikuwa ananiambia kuhusu dili la Yanga. Kwa hiyo mwisho wa siku ilivyotokea nikamwambia baza, bwana mimi naonekana kama imeshindikana kwa sababu nisha Simba amenifuata, naonekana wapo serious. Kwa hiyo akaniambia kila la heri mdogo wangu.
Lakini ofa ilikuwaje? Ofa kubwa ilikuwa ni Simba au Yanga?
Yanga tulikuwa bado hatujafikia kwenye ofa. Ya Yanga tulikuwa bado hatujafikia kwenye ofa, kwa hiyo tulikuwa yani walikuwa wanataka mimi nitoke Mbeya nije Dar ili tuje tufanye mazungumzo. Kwa hiyo Simba alipopita mbele, kwa hiyo mimi nilivyoenda nilivyoongea na Simba tulivyomalizana, kwa sababu nilivyoongea nao tukamalizana.
Tuzungumzie kidogo maisha ya Simba. Ilikuwaje? Mwalyanzi alikuja Simba kidogo tu, ghafla Mwalyanzi kaondoka tena Simba. Ilikuwaje?
Cha kwanza unajua timu kubwa zina changamoto nyingi. Kwa hiyo ni timu ambazo kila siku zinahitaji, yani ni timu ambayo ipo pale kwa ajili ya kushinda vikombe. Kwa hiyo mimi nikisajiliwa leo, ina maana kesho kuna mtu mwingine atasajiliwa pia kwenye nafasi yako ile ile. Kwa hiyo ina maana kwamba lazima ukiingia timu zile lazima yani ujitume, uamini kwamba hii nafasi kesho itakuwa sio nafasi yangu. Kwa hiyo mimi kuna kipindi nilienda niliteleza, uwezo wangu ukapungua. Kwa hiyo akapatikana mbadala, kwa hiyo mimi nikatolewa kwa mkopo. Yeah.
Huyo mbadala alikuwa ni nani?
Walisajiliwa watu wengi, walisajiliwa watu wengi. Ndio mimi wakati naondoka alisajiliwa, wakati mimi naondoka alisajiliwa Kichuya. Walikuja wachezaji wengi walikuja. Wakati mimi naondoka alikuja Mo Ibrahim Naisi. Yeah, Naisi kitu kama hicho.
Nje ya soka Mwalyanzi ni mtu aina gani?
Ni mtu fulani mpole ambaye anapenda sana kukaa nyumbani na kucheck movie, yeah. Hana mambo mengi.
Mwalyanzi, najua wewe ni mwanaume, kuna mahusiano. Ushawahi kuumizwa kwenye mahusiano?
Kuumizwa. Sikumbuki kama nishawahi kuumizwa. Sikumbuki. Yaani sikumbuki yani mpaka hamna, sikumbuki. Sijawahi kuumizwa hivyo, yani japo ile mtu anakuchiti tu, yani ile unaumia kawaida kwa sababu alikuwa sio mke wangu, sio nini, kawaida ni mtu anakuchiti, unajua kabisa bwana yule katembea na mtu fulani. Yeah, ile ya maumivu yale, ya, unajua maumivu yale kawaida yani, lakini sio maumivu ya hivyo, hamna, sijawahi.
Nyuma ya pazia kulikuwa na taarifa kwamba wewe yule mke wa Tambwe alikuwa ndio mke wako.
Lakini baadaye ghafla.
Amna. Sijawahi, hajawahi kuwa mke wangu. Hajawahi.
Kweli?
Kweli hajawahi kuwa mke.
Maana inasemekana kwamba wewe mpaka umepotea Simba ni issue ya huyu mwanamke.
Hapana, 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 haijawahi kuwa hivyo. Stori za mjini hizo.
Kama si soka, Mwalyanzi angekuwa nani?
Kama si soka, Mwalyanzi angekuwa mhasibu.
Kwa nini sasa ukaachana na hiyo kazi ya uhasibu ukaamua kuingia kwenye mpira?
Kutokana na nahisi nilikuwa napenda sana mpira. Yani ni mpira ambao nilikuwa naupenda sana, yani toka shule. Kwa hiyo nilifocus sana kwenye mpira. Hicho ndio kilichonifanya yani nikatoka shule, nikaacha kuconcentrate shule, nikaja nikahamia kwenye football.
Elimu yako ni kidato cha ngapi?
Kidato cha 6.
Oh, kuenda chuo, yani ulisha kidato cha 6 ukaingia kwenye mpira.
Yeah.
Mwalyanzi ni shabiki wa timu gani Ulaya?
Manchester United.
Manchester imepotea. Yaani sijui ipo nafasi ya 14, sijui 15 huko. Mimi sio shabiki wa Manchester, lakini nataka kufahamu kwa saizi yani mnapitia maumivu gani?
Kwa washabiki wa Manchester yani kindakindaki kwa jinsi timu inavyoenda ilivyokuwepo, kwa sababu misimu karibia mingapi tuna timu inafanya vibaya. Kwa sisi mashabiki ambao tunaona yani tunapitia kipindi ambacho ni kipindi tuseme kipindi cha mpito kile. Kwa hiyo tushazoea maumivu. Kwa kuna kipindi tunafurahi timu inafanya vizuri, kuna kipindi tunaumia, lakini maumivu yamekuwa ni sehemu sasa hivi ya maisha yetu, kwa sababu timu inatuumiza zaidi kuliko kutupa furaha.
Wewe ni mchezaji mzawa. Unazungumziaje kiwango cha wachezaji wazawa kwa miaka hivi karibuni?
Kiwango kinaongezeka kwa sababu ukiangalia hata mpira umekua, mpira unakua, yani kadri siku inavyozidi kwenda mpira unazidi kukua. Kwa viwango vya wachezaji vinazidi kukua na kuongezeka.
Nini ushauri wako kwa namna ambavyo wachezaji wanazidi kuongezeka wa kigeni?
Ushauri wangu ni kwamba mashabiki na hebu niulize tena nimesha.
Ushauri wako kwa wachezaji wa kigeni kulingana na viwango vilivyopanda na wachezaji wa kigeni wanavyozidi kuongezeka. Wachezaji wazawa ndio umesema viwango vyao vinapanda. Wachezaji wa kigeni pia wanaongezeka kuingia nchini. Ushauri wako kwa wao ili waweze kuendeleza viwango vyao.
Ushauri wangu ni kwamba wazidi kuja, kwa sababu wanavyozidi kuja, wanavyozidi kuwa wengi, mpira unazidi kuwa mzuri na nchi inazidi kupata sifa, kwa sababu ukiangalia sasa hivi kwenye renki Tanzania ipo juu. Kwa hiyo naamini na wenyewe wanaleta motisha na wanafanya ligi inazidi kuwa imara na nzuri.
Ushaikutana na tukio baya ndani ya soka ukajutia kuingia kucheza mpira?
Hamna, sijawahi jutia.
Asante.